Mtazamaji wa JM News TV, hapa tupo Buza kanisani katika kijiwe cha bodaboda. Tumekuja kuzungumza na mashabiki wa soka, mashabiki wa vilabu vikubwa Simba na Yanga. Leo nipo naye Bwana Bofu akitaka kuelezea kuhusiana na mwenendo wa timu yake ya Simba Sport Club, lakini tunafahamu Jumapili hii mnyama anamwalika Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo katika mchezo wa NBC. Bwana Bofu, habari yako?
Bwana, habari yangu nzuri. Kwa majina naitwa Deogratias January Steven. Mimi ni mkazi wa Buza na ni eneo hili ndipo ninapopatikana.
Ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba.
Aswa mimi ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club na pia ni mwanachama hai wa Simba Sports Club.
Uzuri tumekutana na mwanachama hai wa Simba Sport Club. Ataelezea kinaga ubaga ni kwa namna gani timu yake na wao mashabiki kwanza wanaozipokeaje sajili ambazo tetesi zake zimekuwa nyingi ndani ya kikosi chao. Tunafahamu mwezi Januari umeshaanza na dirisha la usajili liko wazi tangia tarehe 1, na miongoni mwa timu ambazo watu wengi tunatamani kuona sajili zao ni timu ya Simba Sport Club, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji inasemekana wanaondoka ndani ya kikosi hicho na wengine tayari taarifa ni rasmi kwamba wameshaondoka ndani ya kikosi cha Simba, ikiwemo mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliomalizika wa NBC Jean Charles Ahoua, sio tena mchezaji wa Simba Sport Club. Kwanza la Jean Charles Ahoua, kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Mimi ningependa kuzungumza kitu kimoja. Unajua, kwanza sisi Simba Sports Club ni klabu mahiri na klabu yenye mitazamo chanya katika tasnia ya mpira wa miguu, hususa katika nchi yetu ya Tanzania na barani ya Afrika kiujumla. Kwa hiyo tunapofanya usajili huwa tunafanya usajili kwa malengo maalum, kwamba tunasajili mchezaji huyu aweze kutufikisha katika malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo mchezaji kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji bora na isitoshe alishawahi kuwa mfungaji bora katika ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo kuondoka kwake manake ni fursa kwa wachezaji wengine waje kuonesha uwezo kama uliokuwa ukioneshwa na mchezaji Jean Charles Ahoua, tena ikiwezekana mara mbili ya kwake yeye. Na hivyo tunafanya kwa ajili ya kufikia yale malengo tuliyojiwekea. Unajua sasa hivi Simba tuna target ya mambo mawili. Kwanza kabisa tuna target ya kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika, yani klabu bingwa ya Afrika, tuweze kutwaa ule ubingwa, lakini pia kama mnavyofahamu kwamba sisi Simba Sports Club tumeweza kupoteza takriban mara 4 mfululizo. Umeona bwana, na wenzetu hawa Young African. Sasa hicho ni kitu ambacho kinatumiza sana sana sana, na sio kupoteza tu ubingwa, na kadhalika hata kufungwa na Yanga takriban mara 5 mfululizo. Sasa hicho ni kitu ambacho tukiwa kama mashabiki, wanachama pamoja na wadau wa Simba Sports Club ni kitu ambacho kinatukera na kinatuumiza sana. Kwa hiyo usajili tunaokwenda kuufanya kipindi hiki ni usajili babu kubwa na usajili mahiri. Kwa hiyo tunapotoa wachezaji kadhaa, manake tayari tumeshapata mbadala wa wachezaji hao. Lengo na madhumuni tuweze kufikia malengo tuliyoyapata. Umeona bwana. Kwa mchezaji Jean Charles Ahoua kutoka pale Simba ni jambo la kawaida tu, kwa sababu tumekaa tumefanya tathmini, tumeona alipotutoa, alipotufikisha panatosha, na uwezo wake kiujumla umeishia pale. Kwa hiyo ni bora kumtoa na kuwapa nafasi watu wengine ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea.
Umesema kwamba alipowatoa na alipowafikisha panatosha. Maanake sasa hivi ni macho na masikio, nani anakwenda kuwa mrithi wa Jean Charles Ahoua ndani ya kikosi cha Simba?
Kiufupi nipende kusema kwamba mlisi yupo na atapatikana, ingawa bado hajakuwa rasmi, lakini uongozi wa Simba pamoja na kamati nzima ya usajili inafahamu ni mchezaji gani mahiri mwenye uwezo wa hali ya juu atakwenda kukava nafasi ya Jean Charles Ahoua. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima tu atapatikana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Simba Sports Club ni klabu kubwa, klabu yenye malengo mapana na vile vile iko mahususi kwa ajili ya kufikia malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo lazima tutapata mbadala wake tu.
Simba kama ilivyokuwa desturi yao tangia msimu huu unaanza, Na msimu uliomalizika ulipoisha, wamekuwa kimya sana katika swala zima la usajili. Sajili zao zimekuwa za chini kwa chini. Ukitamaki tu leo wamemtambulisha mtu, kesho anamtambulisha mtu mwingine, tofauti na vilabu vingine vimekuwa na promotion kubwa sana, ama kuwepo na maneno mengi pindi wanapokwenda kufanya sajili zao, lakini wana Simba ni kama mmetulia, na ukimya huu unaleta mitazamo tofauti tofauti kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa upande wako wewe kama shabiki na mwanachama hai wa klabu ya Simba, swala hili la ukimya ndani ya kikosi chako katika kipindi hiki cha usajili unalizungumziaje?
Kwanza tukumbuke msemo wa wahenga au wa Waswahili wanakwambia kimya kingi kina mshindo wake. Kwa hiyo ukimya wetu ni nafasi pekee ya kufanya mambo yaliyokuwa yanatija katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Na kama tulivyozoea kwamba tukifanya usajili kwa bashasha, tukifanya promotion kubwa ya vitu kama hivi, kuna wapinzani wetu ambao wao wako mstari wa mbele katika kihelehele, umeona bwana, katika harakati za kutupokonya tonge mdomoni. Kwa hiyo ndio maana sasa tumeshatoka katika hizo zama, tumeona tufanye mambo kiutu uzima, tufanye mambo kimya kimya ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa sahihi na yale tunayoyatarajia. Unajua mbwembwe na kelele sio tija. Unajua Simba Sports Club sasa hivi tumeshafanya tathmini na kugundua mashabiki wetu wanahitaji nini. Mashabiki wetu hawahitaji tantalila, mashabiki wetu wanahitaji mpira mzuri, wanahitaji matokeo bora na wanahitaji kutoa ubingwa. Sasa tumeshafanya hivyo mara kadhaa, kufanya promotion kubwa, kutengeneza shout za kutosha katika kipindi cha usajili na nini, lakini tukawa hatufikii malengo. Sasa tumeona kumbe shida ni kupiga hizi kelele na kutengeneza promotion kubwa sana au kuwapigia promo sana wachezaji tunaowaleta, alafu mwisho wa siku wengine tunawakosa kwa sababu kuna watu wanatu overtake. Umeona bwana. Sasa tumeona tufanye mambo katika utaratibu uliokuwa sahihi, kwa sababu tumegundua mashabiki, wadau pamoja na wanachama hawahitaji kelele, hawahitaji bla bla, wanahitaji matokeo sahihi.
Kwa mtazamo wako, kumekuwa na tetesi za kuhusishwa klabu ya Simba inahusishwa na nyota wengi ambao bado klabu haijatoa taarifa rasmi kwamba nani anaingia katika kikosi hicho, lakini miongoni mwa nyota ambao wanahusishwa ikiwemo beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Dickson Kibabage kwenda kuwa kusaidiana na bwana mdogo Antonio Mrigo. Idili hili kama litafanikiwa, unamtazamaje Dickson Kibabage ndani ya kikosi cha Simba?
Dickson Kibabage kwanza ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye hata tukijaribu kutafuta rekodi yake tangu anacheza huko nyuma kutoka kwa timu pinzani kwa upande wetu, alikuwa bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ubora wake bado haujapotea. Kwa hiyo mpaka Simba Sports Club kama tumefikiria kumleta katika kikosi cha Simba, manake kuna kitu ndani yake ambacho tunaweza tukakipata. Umeona bwana. Tukija kwa Mligo, Mligo ni mchezaji mzuri tena sana, lakini sasa Simba kama nilivyozungumza hapo awali kwamba sasa hivi tunaitazama Simba katika jicho la tofauti sana. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza combination nzuri na chemistry nzuri kwa wachezaji ambao wanaweza wakatupa matokeo sahihi. Kwa mfano Dickson Kibabage, na vile vile kuna tetesi tunataka tumrudishe Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka. Umeona bwana, kwa sababu tumeona Chama ana nafasi kubwa pale Simba na ana mchango mkubwa katika Simba Sports Club. Kwa hiyo tukimleta yule huenda tukafikia malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo sina shaka wala wasiwasi kwa Dickson Kibabage kama atatua pale Msimbazi.
Tukiachana na stori zinazomhusu Dickson Kibabage kujiunga na miamba ya Kariakoo, mnyama mkali, mnyama wa mwituni, Simba Sport Club, lakini kumekuwa na wachezaji wengine kutoka nje ya Tanzania nao wanahusishwa kuingia ndani ya kikosi cha Simba, ikiwemo Ismail Traore, mchezaji wa zamani wa klabu ya Stellenbosch ya pale South Africa, ambapo ndipo alipotoka kocha mkuu wa kikosi cha Simba Steve Barker. Yeye anacheza nafasi ya ulinzi. Lakini tukiachana na huyo, miongoni mwa mawinga na midfield ambayo ya Senegal, Gueye naye anahusishwa, mchezaji ambaye alishiriki katika michuano ya CHAN iliyofanyika 2025 Tanzania, Kenya na Uganda. Hawa wachezaji wawili kama wataingia ndani ya kikosi cha Simba, unaiona Simba ya namna gani wakiongeza na wachezaji hawa wa kimataifa?
Ya, kwanza ningependa kumzungumzia Ismail Traore kama tunavyomfahamu na tulivyomuona katika hii michuano yote, kwa sababu Simba tulikutana na wale wa South Africa, umeona bwana, Na Traore alicheza katika performance ya hali ya juu sana tena sana, na hiyo ndio sababu ya Simba Sports Club kutaka kumleta pale Msimbazi, kwa sababu tumeamini uwezo wake, tumeridhishwa na kiwango chake, na kutokana na falsafa ya Simba kwa sasa hivi ikiwa imeelekezwa na kocha wetu Steve Barker. Kwa hiyo tunaamini kwamba yule atatufaa na atatupa matokeo yale tunayoyataka. Unajua Simba tumefika stage sasa hivi tunaangalia ni wachezaji gani wenye uwezo wa hali ya juu, quality yao inayoeleweka, ili tuweze kuwaweka pale, akiwemo huyo bwana mdogo. Mimi namkubali sana na nimeanza kumkubali tangu kipindi hiko. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wake, kiwango chake kinaweza kikafikisha Simba bora sana sana sana.
Na Gueye kutoka Senegal.
Ya, na Gueye kutoka Senegal.
Tukiachana na hao, lakini miongoni mwa sehemu ambayo wanasimba wanailalamikia sana, ina nyota wengi takriban washambuliaji watatu, ina Steven Desse Mukwala, japokuwa anahusishwa kutolewa kwa mkopo katika moja ya klabu za kule katika falme za Kiarabu, lakini wanaye Suleiman Mwalimu Gomez, mchezaji ambaye yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba akitokea Wydad Athletic Club, lakini yupo Jonathan Sowah, mchezaji ambaye aliwika na kuonesha makucha yake ya kufumania nyavu katika msimu uliomalizika, lakini ndani ya Simba bado hajatoa kile ambacho mashabiki wa Simba walitarajia kukiona. Je, katika nafasi hiyo kwa upande wako huoni kwamba uongozi una haja kubwa ya kuongeza wachezaji ndani ya kikosi cha Simba?
Kiukweli kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, kwa mfano kama Selemani Mwalimu, muona bwana Soa pamoja na Mukwala ni wachezaji wazuri, lakini viwango vyao, kwa sababu hao wachezaji tumeshacheza nao wengine katika misimu kadhaa. Kwa mfano kama huyo Mukwala tumeshacheza naye takriban misimu miwili na zaidi, umeona bwana, tumeuona uwezo wake. Kwa mfano mchezaji kama Soa pamoja na Selemani Mwalimu, kwamba pale kuna watu ambao tukiwapunguza na wengine tukiwaongeza. Kwa mfano kama Mukwala, Mukwala kwa mimi binafsi kweli ni mchezaji mzuri, lakini kiwango chake na namna anavyocheza pale Simba bado kama hatoshi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo lazima tuwapate watu wenye kuongeza nguvu. Umeona bwana, kama mchezaji kutoka Senegal, umeona bwana, kama Traore kutoka huko South Africa, wakishirikiana na wengine ambao watabakia pale. Kwa mfano kama Selemani Mwalimu. Yule Selemani Mwalimu ni mchezaji mmoja ambaye kwanza ana skills nzuri, yuko full technical, yani ni mchezaji ambaye akipata nafasi, mchezaji ambaye anaweza kudribble vizuri, kutengeneza nafasi nzuri, penetration pass anapiga, na anapopata nafasi ya kuscore basi anashinda. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao tunawahitaji pale Simba. Kwa hiyo kama Mukwala ataondoka hakutakuwa na tatizo. Hakutakuwa na tatizo kabisa. Alafu ukijumlisha pia kocha tuliokuwa nao ni anahitaji wachezaji ambao wataingia katika mfumo wake. Unajua kila kocha anakuja na falsafa yake. Unaona bwana eh? Kwa mfano Simba wamepita makocha mbalimbali pale, lakini wapo waliofanya vizuri, lakini wengine hawakufanikiwa kufanya vizuri kutokana na mifumo yao, ni namna gani wanavyo kochi timu na timu inavyo process mipira. Kwa hiyo kwa kocha tuliokuwa naye sasa hivi, kwa sababu mimi nimemchunguza na nimemkagua na nimeona anafanya mengi makubwa sana. Kwa hiyo wachezaji ambao tutamletea pale na wengine atakao wahitaji yeye, ndio wachezaji ambao atatufikisha katika malengo yetu.
Miongoni mwa kauli ambazo zinabamba na zinatikisa na kusumbua katika vichwa vya mitandao ya kijamii ni miongoni mwa kauli ambayo ameitoa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Anasema usajili wa safari hii unashusha nyumba, yani manake wanashusha watu wa maana. Unahisi wana Simba kile ambacho anachokisema Ahmed Ally kitakwenda kutokea ndani ya kikosi cha Simba?
Yeah, of course ni kweli, kwa sababu Ahmed Ally kama tulivyompa nafasi ya kuwa afisa habari wa Simba, kwa hiyo lazima azungumze vitu ambavyo tunasema viko very sensitive. Kwa hiyo kile alichokizungumza mimi nakisupport na kiunga mkono kwa 100% kwamba kina uwezo wa kwenda kutokea, kwa sababu nikazungumza kitu ambacho kinaendana na wakati tuliopo na aina ya sajili tunazozifanya. Unajua, mimi niseme kitu kimoja, Simba tumeteseka sana katika miaka minne hili, katika vipindi vinne hivi mfululizo, na ndugu zetu hawa Young African wameongea sana kutoa ubingwa kwa mara nne, ingawa na wao walishapitia huo msoto, lakini wao wamesahau hayo. Sasa kutokana na changamoto zote ambazo Simba tumepitia, sasa tumeamua tufanye kweli safari hii. Kwa hiyo yote ambayo kazungumza Ahmed Ally akiwa kama afisa habari wa Simba Sports Club ni kweli na yatakwenda kutokea bila shaka na pasipo shaka yoyote.
Kwa hiyo mnaamini kwamba sajili zijazo katika mwezi huu Januari ni sajili za kutisha ndani ya Simba?
Yeah. Of course nakubali hilo.
Miongoni mwa maeneo mengine ambayo kumekuwa na malalamiko na kumekuwa na mitazamo tofauti kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba ni katika eneo la kiungo, eneo ambalo anacheza Nabi Kamara, anacheza Yusuf Ali Kagoma, lakini anacheza Kante. Wachezaji hawa ambao wengine wameingia katika dirisha kubwa la msimu uliomalizika, wachezaji wakaingia katika dirisha kubwa, lakini bado wapenzi na mashabiki wengine wanaamini bado tunahitaji, asilimia kubwa wanaamini kwamba Nabi Kamara, Yusuf Kagoma na Kante, asilimia kubwa hawa ni wachezaji wa kukaba, hawana yule namba 8 ambaye ana uwezo mkubwa wa kuipush timu kwenda kusapotiana na namba 10 pamoja na mawinga ili mradi kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa upande wako hili limekaje?
Ni kweli kwamba tukimzungumzia kama Nabi Kamara, Kagoma, kwamba hao ni wachezaji ambao sawa, ingawa wanacheza kama midfield pale kati, lakini bado kuna vitu vinapaya, kwa sababu Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye kwanza kabisa hachelewi kufanya makosa ya kiuchezaji na kupelekea kupewa hata kadi. Sasa hivyo vitu kuna wakati pia vinakwenda kulostisha timu. Kwa hiyo katika sajili tutakazozifanya, mimi naamini na kutokana na changamoto na maoni ya wadau pamoja na mashabiki, tutapata tu midfield ambaye itakwenda kusaidiana na baadhi ya midfield watakuwa pale ili kuweza kuimarisha nafasi ya washambuliaji wa kati pale katika kikosi cha Simba Sports Club.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, maoni yako kwa kipindi hiki ambacho cha usajili na ukimya ambao umetawala ndani ya kikosi cha Simba, unawaambia nini mashabiki wenzio?
Ndio. Mimi ningependa kuwashauri na kuambia kitu kimoja. Mashabiki, wanachama, wadau wa Simba Sports Club wasivunjike moyo. Wasivunjike moyo kwa sababu mambo mazuri yanakuja hapo mbeleni. Ingawa tulipotoka ni kugumu, lakini tunapoelekea ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo Waswahili wanakwambia yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo tunapenda au tunafikiria kuiona timu yetu ya Simba Sports Club ikiwa katika sura nyingine sasa. Umeona bwana, tukiwa kwa sababu tunaamini hata kikombe hiki au ubingwa huu wa NBC kipindi hiki lazima tuchukue sisi Simba Sports Club. Umeona bwana? Na vile vile hata katika michuano ya kimataifa, kwa sababu bado tuna nafasi. Bado tuna nafasi sana kwa ukilinganisha na mechi tulizopoteza, wasivunjike moyo. Kwa hiyo Simba sasa hivi tunakwenda kuimarisha kikosi chetu na yale makombe tuliyoyapoteza kipindi kilichopita ndio tunakwenda kuyarudisha sasa.
Kwa hiyo imani kubwa kwamba kwa sajili zile ambazo zinasemwa zikitimia na wachezaji ambao watabakia ndani ya kikosi cha Simba, mna imani kubwa katika mechi ambazo zimesalia mtakwenda kuutoa ubingwa wa NBC.
Ya, nakubali kwa sababu Simba sasa hivi tukiangalia katika ligi kuu ya Tanzania bara hapa tumepoteza mechi moja tu ambaye tumepoteza mechi na Azam bila shaka. Kwa hiyo mechi zote tutakazokutana nazo, kwa mfano kama Jumapili tuna mechi ya kukutana na kwenda kucheza na Mtibwa Sugar. Umeona bwana? Kwa hiyo naamini Mtibwa Sugar hatusumbui. Mtibwa Sugar tunampiga ipasavyo kabisa, na yoyote ambaye tutakutana naye mbele kwa kipindi hiki, awe Yanga awe Azam, tena kwa mara nyingine mwendo wa kichapo tu blaza.
Kwa hiyo tuamini kwamba kipigo kitarejea ndani ya kikosi cha Simba.
Kipigo kitarudi, kipigo kitarejea ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo washabiki wote wa Simba Sports Club bado tuko pamoja na isitoshe nguvu kazi na nguvu kubwa sasa Simba imerejea tena. Kwa hiyo mwendo wa kipigo tu sasa hivi.
Kwa hiyo nyinyi mashabiki mna imani na timu yenu kwamba tulipokosea ndo tushakosea, sasa hivi tunaangalia mambo mengine ambayo yataleta manufaa makubwa kwa kikosi cha Simba, na sana sana mkiangalia nani anaingia nani anatoka katika kikosi chenu.
Ya, ni kweli tunasema kwamba tulipokosea tumeshakosea. Waswahili wanakuambia yaliyopita si ndwele, sasa tunaganga ya sasa na yajayo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa uimara tuliofanya pale Simba Sports Club, sajili tunazozifanya na malengo tuliyojiwekea lazima yatimie blaza. Kwa hali yoyote, afe kifa afe beki, lazima matokeo yapatikane.
Kwa hiyo bado mnaishi katika malengo yenu.
Bado tunaishi katika malengo na katika imani pia, tukiamini ubora wa Simba, yale yote ambayo Simba tuliyoyapoteza kipindi cha nyuma tunakwenda kuyarudisha sasa, na ubora wa Simba unarejea tena kwa mara nyingine.
Mimi nikushukuru kwanza kwa ushirikiano wako, lakini nikwambie tu kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya JM News TV usikose kusubscribe.
Basi haina shida, bado sija subscribe lakini nita subscribe hivi karibuni.
Niseme shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu, tuko pamoja na nawatakia kila laheri.
Asante sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya shabiki wa klabu ya Simba akitoa mtazamo wake kuhusiana kinachoendelea ndani ya kikosi hicho. Mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest kutoka JM News TV, lakini nikwambie tu habari kubwa kwa sasa ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yako ya JM News TV. Mpaka wakati mwingine.